Zelensky aingia katika mtego wa madeni kutoka Marekani. Vita ni kati ya Marekani na Urusi, na Marekani ameapa kuhakikisha anaifundisha adabu Urusi kupitia mgogoro huu na Ukraine. Kumwamini Marekani kunataka uwe na kichwa lakini huna ubongo, kwa maana kwamba uwe kama umechukuliwa msukule ndio umwamini Marekani. Marekani ni wazee wa kutengeneza uongo. Marekani ni watu wa propaganda. Marekani ni watu wa kuhadaa ulimwengu, huku nyuma ya pazia wanafanya unyama hatari. Marekani waliiaminisha dunia kupitia vyombo vyao vya habari kwamba Saddam Hussein alikuwa ni dikteta anayefadhili makundi ya kigaidi. Wakasema pia anatengeneza silaha angamizi, kumbe ni uongo. Marekani aliaminisha dunia ya kwamba Gaddafi ni dikteta anaua watu, kumbe ni uongo. Marekani aliigawa Yugoslavia, kumbe anataka madini ya uranium. Marekani alimtenga China miaka 1970 kwa madai ya kwamba kaua watu milioni 78, kumbe ni uongo wa kufa mtu. Na Marekani huyu huyu wa leo ndio anataka kuangusha utawala wa Abiy nchini Ethiopia. Leo hii Zelensky anaingizwa kwenye mkenge na madeni ambayo hatayamaliza mpaka anakufa. Maana Marekani anataka kupeleka msaada wa dola za Kimarekani bilioni 24 mpaka bilioni 28 nchini Ukraine. Lakini baada ya vita kuisha, Ukraine atahitaji kulipa pesa hizo vizazi na vizazi, yani generations after generations. Mpaka vita viishe, uchumi wa Ukraine utakuwa umekua, ambapo itamchukua miaka 30 kujenga upya uchumi wake na itamgharimu maisha kujenga uchumi wa taifa hilo. Ndio maana mpaka sasa uchumi wa Ukraine umeyumba kwa asilimia 45. Lakini upande wa pili, uchumi wa Urusi umeendelea kufanya vizuri, mbali na vikwazo ambavyo wameviweka vinawaumiza wenyewe. Uchumi wa Ulaya ulijengwa kwa muda wa miaka 250, lakini ulikuja kuharibiwa kwa miaka 10 tu, miaka 4 ya vita vya kwanza vya dunia na miaka 6 ya vita vya pili vya dunia. Mpaka leo Ulaya imebaki pale, Mchina akapanda juu yao. Sasa wanaenda kuyumba tena kiuchumi baada ya kuingia katika mgogoro na Urusi kichwa kichwa bila kufikiria matokeo yake yatakuwa ni nini. Koti la babu halikosi ugoro. Mwambie yule Delila kuwa tangu alipoanza kumsakama Samson mambo yanaenda mrama. Marekani alianzisha vita, sasa hawaamini kinachoendelea machoni kwao. Marekani na washirika wake ndio wanaofadhili vita vinavyoendelea nchini Ukraine, na kipindi hiki jeshi la Marekani linaingiza pesa nyingi sana na kuendelea kujitajirisha. Katika kitu ambacho wazungu wanaogopa sana ni kuona wanauawa kizembe sana. Anachokifanya Vladimir Putin nchini Ukraine, wazungu wanakilaani sana. Huu ndio tunaita mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu mchungu. Ila pamoja na hayo, mzungu anapoua watu wengine kama uko Syria na uko Iraq na uko Palestine na uko Afrika na uko Marekani, basi mzungu huwa ndiyo furaha yake. Ndiyo maana watu weusi nchini Marekani wanachapwa risasi kama panyabuku na kule Ikuti Mbeya. Alichofanya Adolf Hitler hawakupenda mpaka leo. Alichokifanya Joseph Stalin kiliwaumiza sana sana wazungu, na alichokifanya Napoleon Bonaparte kiliwaumiza sana wazungu pia. Kinachoendelea Ukraine, wazungu wamechanganyikiwa. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatoly Antonov amepinga shutuma za msemaji wa Pentagon John Kirby akisema kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin alitenda kwa ukatili katika uvamizi wake nchini Ukraine. Kirby alionekana kuwa na hisia kali alipouliza jinsi mtu yeyote mwenye maadili angeweza kuhalalisha ukatili unaofanywa na Urusi. Lakini katika chapisho la mtandao wa kijamii, Bwana Antonov alielezea kauli ya Kirby kama ya kuudhi na isiyokubalika. Imekuwa kawaida maafisa wa utawala kuweka maamuzi yao juu ya uongo mchafu wa mamlaka ya Ukraine, alisema Bwana Antonov, balozi wa Urusi, na aliongeza kuwa Marekani haitaki uhasama nchini Ukraine ukomeshwe. Koti la babu halikosi ugoro. Viongozi walioacha ukuu wa Mwafrika na kukumbatia ya wazungu, laana ikawe juu yao. Oho, alafu nilitaka kusahau wadau. Baada ya rais wa Haiti kuuawa Bwana Jovenel Moise, basi bwana mrithi wake Ariel Henry kawarejesha wapiga dili wote waliokuwa wametimuliwa na hayati Jovenel Moise.
Yaani sasa hivi nchi ya Haiti rushwa kama kawaida. Na usisahau pia rais wa Haiti sasa hivi amekuwa msanii, anaigiza movie, na hivi punde filamu yake ya tatu aliyoigiza kwa ushirika na wasanii kutokea Nigeria ataingiza sokoni soon. Jiandae kuiangalia, ila lugha iliyotumika ni Kifaransa. Kama huelewi basi hautafaidi utamu wa movie. Basi bwana, katika mastori ya Bible yanayobamba sana, ngoja nikuache na hii hapa. Tangu Samson aliposalitiwa kwa kuuawa na mwanamke Mfilisti toka ng'ambo ya Israeli aitwaye Delila, nchi ya Israeli ilianguka chini pwa. Halafu rushwa na mambo ya ufisadi ambayo mtu wa Mungu Samson Manoa aliyokuwa ameyafutilia mbali yakarudi kama kalambwanda. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio. The Rich Voice ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Asante.
Готовность 1. Первая пусковая установка.
Десятый, я Амур.
Десятый на приеме.
Десятый, цель, пуск немедленно.
Цель 1002. Пуск немедленно принял.